Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7 2024, juma la 16 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Amosi sura ya 9 aya ya 11 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 17. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Bwana asema hivi: Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku ya kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambayo huyo alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejea tena watu wangu Israeli, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nayo watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena matone katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu wako. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Wapendwa, mazoeo yetu ya kufunga mara kadhaa yamepoteza maana yake halisi. Kristo anagusia juu ya swala la kufunga likiwa limeambatana na nia halisi ya ndani. Maandiko matakatifu yanatufundisha ya kuwa thamani ya kufunga, kujitakasa na kufanya majuto ya dhambi. Pia kuna wakati yatupasa kufunga na nyakati ambazo yatupasa kusherehekea. Kanisa linatambua juu ya hili katika kipindi cha Kwaresma na taratibu za kufunga ipasavyo, na hata katika kujiandaa vyema kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Wapendwa, palipo na Kristo pana furaha. Ujio wa ufalme unaofunuliwa na Yesu unawezesha wafuasi wake kuishi kwa furaha. Furaha ni ishara ya kwamba tupo katika ushirika na Mungu, ambapo tumeonja katika maisha yetu mguso wake na kuponywa, na kwamba tupo katika amani. Wapendwa, njia ya kuwa na furaha ni kuwafanya wengine kuwa na furaha. Mtakatifu Teresa wa Kalikuta anatuasa akisema, sambaza upendo kila mahali unapokwenda. Mtu yeyote asije kwako bila kutoka akiwa na furaha zaidi. Furaha ni kama marashi, huwezi kuwapulizia wengine bila kupata matone machache mwilini mwako. Ndugu msikilizaji, somo la kwanza la Nabii Amosi linatukumbusha juu ya kufanya toba ya kweli, ambapo wana wa Israeli baada ya kufanya toba wanapata kurudishiwa matumaini na umoja juu ya maisha yajayo. Wapendwa, mimi na wewe leo maandiko matakatifu yanatuasa juu ya kukumbuka kufanya toba ya kweli ili kudumisha amani na faraja ndani ya nafsi zetu na kufuata vyema amri za Mungu na kusaidiana katika maisha yetu ya kila siku, ili baada ya maisha ya hapa duniani tuweze kupata furaha ya kweli katika maisha ya umilele. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Michael Gaspar Mbena Kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.